Habari ndugu wasikilizaji, leo nataka niwafundishe jinsi ya kuomba msamaha katika mahusiano ya ndoa. Muda mfupi tu uliopita, wewe na mwenzi wako mmetoka kubishana, kisha unajiambia hivi, sihitaji kumwomba msamaha kwa sababu si mimi niliyeanzisha ugomvi. Mmeacha mazungumzo jambo hilo, lakini hali si shwari. Unafikiria kuomba msamaha, lakini unaona huwezi kusema samahani. Kwa nini hali hii hutokea? Kwa nini inasababishwa hivi? Kiburi wakati mwingine si rahisi kusema samahani kwa sababu sitaki kujishushia heshima. Ana akili mume anayeitwa Fred. Kiburi kinaweza kufanya uone aibu kukubali kwamba umechangia tatizo. Mtazamo unaweza kuhisi kwamba kuomba msamaha kunahitajika na pale unapokosea. Mke anaitwa Jacqueline anasema hivi, ni rahisi kwangu kusema samahani ninapojua kwamba nimesababisha tatizo. Lakini ikiwa sote tulisema mambo yasiyofaa, ni vigumu kufanya hivyo. Kwa nini niombe msamaha ikiwa sote tuna makosa? Unaweza kujitetea ikiwa unahisi kwamba mwenzi wako ndiye mwenye makosa. Unapoamini kabisa kwamba hujafanya kosa lolote, unaonyesha huna hatia kwa kukataa kuomba msamaha, anasema mume anaitwa Fredrick. Malezi bwana, huenda ulilelewa katika familia ambayo hailikuwa jambo la kawaida kuomba msamaha. Ikiwa ndivyo, huenda hukujifunza kukubali makosa yako kwa kuwa hukuzoea kufanya hivyo tangu utotoni. Ni vigumu kwako kuomba msamaha ukiwa mtu mzima. Sasa fanya haya. Mfikirie mwenzi wako. Jaribu kukumbuka jinsi ulivyohisi vizuri ulipoombwa msamaha na mtu fulani. Kwa nini basi usimfanye mwenzi wako ahisi hivyo? Hata ikiwa huamini kwamba ulikosea, unaweza kuomba msamaha kwa ajili ya maumivu ambayo mwenzi wako ameyapata au kwa sababu ya usumbufu wowote uliotokana na matatizo au na matendo yako. Maneno hayo yanaweza kumsaidia mwenzi wako ahisi vizuri. Hebu rudi kwenye Biblia, nenda kasome Luka 6 mstari wa 31. Zingatia ndoa yako, ona kuomba msamaha kuwa ushindi katika ndoa yako na si kushindwa. Zaidi ya yote, mtu anayetendea kukasirika ni ngumu kuliko mji wenye nguvu. Inasema Methali 18 mstari wa 19. Inaweza kuwa vigumu kurudisha amani katika hali hiyo. Pia unapoomba msamaha unazuia kosa kuwa kikwazo. Ukifanya hivyo, unatanguliza ndoa yako badala ya hisia zako. Soma katika Biblia Wafilipi 2 mstari wa 3. Uwe mwepesi kuomba msamaha. Ni kweli kwamba ni vigumu kuomba msamaha ikiwa hujakosea, lakini makosa ya mwenzi wako hayapaswi kuwa kisingizio cha kuendelea kuwa na tabia mbaya. Hivyo usisite kuomba msamaha ukifikiri kwamba muda ukipita kosa hilo litasahaulika. Unapoomba msamaha unafanya iwe rahisi pia kwa mwenzi wako kuomba msamaha, na kadiri unavyoomba msamaha ndivyo inavyokuwa rahisi kwako kufanya hivyo tena wakati mwingine. Kasome Biblia Mathayo 5 mstari wa 25. Onyesha kwamba unajali hisia za mwenzi wako. Kutetea kosa lako si sawa na kuomba msamaha. Kusema kwa kejeli samahani kwa kuwa unaona unakwazika haraka kwa sababu ya jambo hili si njia ya kuomba msamaha hata kidogo. Kubali makosa yako na utambue kwamba umemuumiza mwenzi wako, hata kama unaona hakuwa na sababu ya kukwazika. Tambua ukweli, kubali kwamba utafanya makosa. Kwa kweli kila mtu hukosea, hata kama unafikiri huna hatia, tambua kwamba kuna uwezekano umechangia jambo hilo. Biblia inasema hivi, mtu wa kwanza katika kesi yake ni mwadilifu, mwenzake huingia naye hakika humchunguza kwa undani. Methali 18 mstari wa 17. Itakuwa rahisi kwako kuomba msamaha ikiwa una maoni yaliyosawazika kuhusu mapungufu yako. Basi kwa haya machache niliyokueleza, unaweza ukajifunza kitu kwamba swala la msamaha, hata kama wote mnaona mmekosea, mmoja ajishushe ili muombe msamaha na maisha yaendelee. Ila kumwambia mtu kwamba naona umekasirika, yani kosa hili tu dogo na wewe unakasirika, hapo hautengenezi, isipokuwa unajenga chuki na mwisho wa siku hamtajenga chungu kilichokamilika. Asanteni.